Kwa majina yangu naitwa Raphael Mbakizaki ambaye ni mgunduzi wa dawa ya Baikalo ambayo ni kiboko ya corona. Ijapokuwa hii dawa kiboko ya corona siko peke yangu, tuko timu ya watu watatu ambao tumeweza kukaa na kuweza kugundua dawa ambayo ni Baikalo kiboko ya corona. Hii dawa inawasaidia watu wengi na ina uwezo wa kuua virus wa corona kwa muda mfupi sana. Ni dawa ambayo ikiingia ndani ya mwili wa binadamu inakuwa tiba na inakuwa kinga. Kwa mtu yeyote ambaye tayari ameshakuwa mwathirika wa tatizo la corona au ugonjwa wa corona au COVID-19, akiitumia ndani ya dakika chache sana, ndani ya muda mfupi anarudi katika hali yake, na hiyo inakuwa haijalishi kwamba amefika hatua gani au maambukizi amefikia hatua gani, hata kama kaishazidiwa, akitumia vijiko vyangu vitatu ndani ya muda mfupi sana anarudi katika hali yake ya kawaida. Na kama unavyojua kwamba siku zote dawa tunazozitumia iwe ya mzungu au iwe ya Mwafrika zote huwa zinatokana na miti, na katika dawa hii kuna mchanganyiko wa miti mitano, ambapo hii miti mitano ndio inayotutengenezea dawa ya Baikalo ama kiboko ya corona. Wengi wameitumia na wengi imewasaidia. Uzuri wa dawa hii unapoitumia kama bado hujawa mwathirika, kwa sababu hii ni kinga alafu ni tiba. Kama bado hujawa mwathirika wa tatizo la corona ama ugonjwa wa corona, unapoitumia ikiingia ndani ya mwili wako, ikiingia ikakutana na ugonjwa wa aina yoyote, yenyewe inakuwa inautambua kama uchafu. Kwa hiyo inatengeneza mazingira ya kuhakikisha ule ugonjwa umeutoa nje. Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali, unaweza ukawa na typhoid, unaweza ukawa na labda homa za usiku, unaweza ukawa kiwango chako cha macho kuona kinafifia. Kwa hiyo inapoingia inakuwa na kazi ya kuhakikisha hicho kitu imekitoa nje na kusafisha macho na baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo inayokuta ndani ya mwili. Lakini ikiingia ndani ya mwili wako, kuna wengine wanapata reaction tofauti tofauti. Kuna mwingine ataenda toilet mara kwa mara na kuna mwingine anaweza akatokwa jasho. Kwa hiyo kwa namna yoyote, kitu chochote ambacho itakikuta ndani ndicho itakachodili nacho.
Umechukua muda gani kwa kama timu kuhakikisha mmeweza kuitengeneza hiyo dawa, na kuna uhakika gani kwamba hiyo dawa inaweza kusaidia wagonjwa wa corona?
Asante sana. Tumetumia muda mrefu kwa sababu kabla hatujaanza kutengeneza hii dawa ya corona tulikuwa katika uchunguzi wa kutafuta dawa ya Ebola. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ndio tukaja kugundua kabisa kwamba siku zote hapa duniani tunakuwa na virusi vikubwa ambavyo ni viwili. Kuna kirusi ambacho kinapita ndani ya damu, yani ndani kabisa kwenye damu, na kuna kirusi ambacho kikifika sehemu kinaweka kambi. Mfano kama tatizo la Ebola ni kirusi ambacho kikifika kinafika kinaweka kambi sehemu, kinaanza kujigawa, kinajigawa, kinajigawa. Na ukiangalia hata corona vile vile ikiingia inaweka kambi, inaanza kujigawa, inaanza kujigawa, inajigawa, inatawanyika. Lakini mfano kirusi cha ukimwi kinachukua nafasi sana kuingia kuzunguka katika mzunguko wa damu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeingia katika utafiti ule, tumefanya utafiti kwa muda mrefu, mwisho wa siku tukawa tumekuja kukutana na hichi kitu ambacho kimekuwa bora zaidi, ambacho kinasaidia. Hii dawa ya Baikalo ni dawa ambayo inadili na magonjwa yote ya mlipuko. Hii miti ilikuwepo toka enzi hizo, sema tu kwa sababu kizazi chetu hiki tumekuwa watu wa kukata miti, kuharibu uoto wa asili, ndio maana unakuta hii miti baadhi inakuwa inapungua. Mfano unaweza ukakuta sasa hivi kuna miti ambayo hapa Tanzania huwezi ukaipata mpaka uagize sehemu nyingine, kwa sababu hapa sisi tushaharibu uoto wa asili kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo hata wazee zamani walikuwa wanajua kabisa magonjwa ya mlipuko yanatibiwa na mti fulani, mti fulani, mti fulani, mti fulani. Kwa ndio mazingira kama hayo. Kwa hiyo imetuchukua muda. Na si kusema kwamba tumeanzia kwa hii, hapana. Hata magonjwa mengine pia tunadili nayo, na uzuri wa dawa tunazozitumia sisi tunakuwa tunaponyesha kabisa, kuanzia kisukari, cancer, pressure, figo kama zina fail na nini, vitu kama hivyo. Tunakuwa tunakupatia dawa na tunakupa maximum siku 14 ukiwa umekamilisha dozi yetu ili uweze kwenda kupima. Siku 14 mpaka siku 21 unaenda kupima. Haijalishi una gonjwa la ukimwi, kikubwa tu ni mazungumzo na ukamilishe dozi yetu ili tuweze kukutengenezea kitu kizuri. Siku 14 mpaka siku 21 unapata kwenda kupima na ukajikuta uko salama kabisa.
Kabla ya kutengeneza hiyo dawa mlikuwa mnafanya kazi gani?
Asante. Kabla ya kutengeneza hii dawa Kama nilivyokuja kusema hapo awali kwamba siku zote sisi tumekuwa tukifanya utafiti, kwa sababu mfano kama mimi hizi habari za kuchanganya changanya miti mimi nimeanza nikiwa bado mdogo, na hii nimeanza nikiwa vijijini kwetu, ambapo sisi kwetu tulikuwa ni wafugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe walikuwa wana kasumba ya kuumwaumwa. Sisi kule vijijini tulikuwa hatupeleki mifugo kwa bwana mifugo, tunawaita wazee ambao wanajua kuchanganya dawa za kienyeji za miti miti, wanakuja wanajua kwamba hili tatizo linatokana na hili. Kwa hiyo mimi nilianza kupata experience kutoka kule. Kwa hiyo mbali na hilo pia nikawa na shule za hapa na pale, lakini kazi yetu kubwa sana ilikuwa kwenye utafiti wa dawa. Kwa hiyo tunapoenda kule kutafuta 100 200, tunakuwa tunawekeza ili tuweze kuagiza dawa zetu kutoka nje ili ziweze kutusaidia kufikia pale tunapokuwa tunahitaji kufikia.
Na labda hao wenzako ni nani na nani, majina yao?
Okay, kuna mtu mmoja anaitwa Paulo, kuna mwingine anaitwa Raphael na kuna mwingine anaitwa Kazadi.
Na ni dawa. Na je, wangapi ambao nadhani wameanza kutumia hiyo dawa na kwa kiasi gani imeweza kuwasaidia?
Asante sana. Katika harakati za kuhangaikia hii dawa kuhakikisha tumefikisha hatua hii, tumepitia hatua nyingi sana na tumekutana na watu tofauti tofauti ambao tayari walikuwa wameshakuwa na dalili zote za ugonjwa wa corona, na baadhi ya watu kama wawili walifikia hatua wakawa wanatufuata ili waweze kuja kupata msaada, lakini wakafail. Wakafika sehemu wakadondoka, wakaishiwa nguvu, walaia wanawakimbia. Lakini baada ya kuwa tumepata taarifa hiyo, ndani ya dakika moja kama sio mbili tatu, tukawa tumefika pale, tukampatia mgonjwa wetu dawa vijiko vyetu vitatu, dakika 20 mpaka 30 alikuwa ameshaishiwa nguvu, hawezi kupumua, naumwa, ameshabanwa, akainuka akaanza kumshukuru Mungu, anasema hakika Mungu amenisaidia. Ndio mazingira kama hayo. Lakini mbali na hayo pia tumekuwa tukizunguka huko na kule, watu wanaohitaji msaada tunawapatia msaada, tunakuwa tunawasaidia watu ambao wanakuwa wako hoi wakishajigundua na matatizo mbalimbali, tunakuwa tunawafuata nyumbani kwao. Mtu anayehitaji tunampatia, tunampa maelekezo, tumia hivi, tumia hivi, alafu mwisho wa siku anatupatia mrejesho, na tunamshukuru Mungu kwamba mirejesho yote inayokuwa inakuja ni mizuri, na bahati nzuri tunakuwa na ushahidi, kwa sababu tunapokuwa tunawasiliana naye kwa njia ya simu lazima turekodi sauti yake tuiweke kwa ajili ya ushahidi. Kwa hiyo shuhuda zipo nyingi sana.
Na mpaka sasa hivi utaratibu wenu wa kuwasaidia watu wengine upoje? Yaani kwamba mtu akikuhitaji au akihitaji huduma hiyo anawezaje kuwafikia na kuwapata?
Kwa sasa asilimia kubwa tunakuwa tunaitumia, wengi walianza kwa kutaarifiana kwamba mtu wa kwanza alipopata taarifa kwamba anapona akamwagizia mwingine mwingine mwingine, mwisho wa siku namba ikaanza kusambaa. Kwa hiyo wakawa wanapiga simu, tunawaelekeza njoo Kibaha, njoo sehemu fulani, tupo hapa. Muda mwingine mtu anapiga simu yuko Dar es Salaam, inabidi tumfuate huko, hawezi kufika kule, tunapiga safari tunafika mpaka Dar es Salaam, tunaenda kuzungumza naye. Kwa ndo mazingira kama hayo, ila kikubwa sana ni mawasiliano ndo tunakuwa tunatumia.
Mna uhakika gani kwamba mtu ambaye mnampatia dawa ni mgonjwa wa corona? Kwa sababu mnasema kwamba mtu anapona.
Asante sana. Changamoto ambayo tunajaribu kukutana nayo katika swala hilo, asilimia kubwa ya watu ambao tayari wameshakuwa na dalili za ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukishafika pale, mtu akishatuelezea bwana, mimi na dalili 1 2 3 4 5, na ukifika pale unakuta yuko hoi, hana nguvu, kashaishiwa, yupo anajifukiza, lakini bado afikii pale anapopahitaji. Tunampatia dawa ndani ya muda fulani ana recover, anatoa ushuhuda. Kwa hiyo wao ndio wamekuwa mashuhuda wakubwa mpaka vyombo vya habari vimeweza kufikia, sio sisi, sio juhudi yetu, ila wale waliotumia ndio wanaokuwa wanapaisha hichi kitu.
Naona ni chupa, kuna chupa kubwa na chupa ndogo, tofauti yake hapo ni ipi?
Asante sana. Hizi chupa utofauti wake, moja ni ujazo, ndo tofauti yake kubwa, lakini pili, hii ndogo ni dozi ya mtu mmoja. Kwa hiyo haijalishi umeshaumwa kiasi gani. Unapokuwa mgonjwa wa corona, hata kama umeshadondoka, unatumia hii dozi, hii chupa ndogo ambayo ndani humu kuna vijiko 6 peke yake. Kwa hiyo katika vijiko 6 ukishadondoka unapewa vijiko 3 peke yake. Baada ya vijiko 3 unatulia. Baada ya masaa 6 hadi masaa 12 tunakuruhusu umalizie vijiko vingine vitatu vinavyokuwa vimebaki kwa ajili ya kinga. Kwa hiyo vile vijiko vitatu vya awali vinakuwa vinasaidia kuua wale virus ambao wako ndani ya mwili wako. Baada ya kuwa ameshawaua na kutengeneza mazingira safi katika afya yako, ina maana unakuja kurudia tena vijiko vingine vitatu ili kuweza kumalizia dozi, ambapo hivyo vijiko vingine vitatu vinakuwa ni kinga katika mwili wako na unakuwa umekamilisha dozi yangu. Lakini hii kubwa hii ni kwa ajili ya familia. Kuna familia unakuta familia na watoto Kadhaa, watu 6 7. Kwa hiyo hii na yenyewe ni dozi ya familia. Kwa hiyo kwa mtu anayekuwa anahitaji dozi ya familia anakuwa anatumia hii, na yeye anatumia vijiko viwili viwili mara tatu, ambapo inakuwa ni vijiko 6. Kwa hiyo anatumia asubuhi, jioni, asubuhi, kakamilisha dozi yake kwa ajili ya kinga.
Nyinyi mmesema kwamba mmetengeneza hiyo dawa na inawasaidia baadhi ya watu ambao wanaonyesha dalili hizo za COVID-19. Hatua gani ambayo sasa mmechukua katika kuhakikisha inathibitishwa hiyo dawa kwa kupitia mamlaka husika za serikali na kuhakikisha hiyo dawa sasa inakuwa rasmi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine?
Asante sana. Hii dawa tulivyomaliza kuigundua na tukaanza kutesti kwa baadhi ya watu ambao waliweza kupona, kabla hajaenda sehemu yoyote ile, tulianza kuagizia baadhi ya viongozi ambao wako katika nchi hii wenye level za juu ili kuhakikisha inafika sehemu. Lakini katika harakati za hapa na pale tukaja kukutana na mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Assumpter Mshama ambaye ndo DC wa wilaya yetu ya Kibaha. Ndiye akasema, wanangu, acha niwashike mkono, hii inabidi ifike sehemu. Akatusukuma akatupeleka mpaka ikafikia hatua ya kufika NIMR. Ijapokuwa huko chini tumekutana na changamoto nyingi sana, mara hiki mara kile mara kile, kama unavyojua walimwengu jinsi tulivyo. Kwa hiyo ndo mazingira kama hayo. Lakini mama Assumpter Mshama ambaye ndo DC wa wilaya ya Kibaha akasema hapana, hichi kitu inabidi kiende kusaidia Watanzania. Ni mwanamke ambaye ana uchungu na nchi, ana uchungu na Watanzania. Yani katika vitu ambavyo naweza nikamshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kumchagua huyu mama. Huyu mama ni jembe. Yani katika watu ambao wana uchungu na nchi, katika watu ambao wanasapoti serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni huyu mama Assumpter Mshama. Ametusaidia sana mpaka imefika kwa mkemia mkuu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo tunasikilizia majibu, maana walitupa siku kadhaa, mpaka sasa hivi nafikiri ndani ya hizi siku 2-3 itaweza kuwa imetoka majibu, tujue namna ya kuweza kufika sehemu ambapo tunapahitaji kuwasaidia Watanzania.
Na labda tangu ifikishwe kwa mkemia mkuu hiyo dawa mpaka sasa kuna muda gani umepita?
Tangu imefika kwa mkemia mkuu mpaka sasa nafikiri zimefika kama siku 10 na kitu hivi zimekatika.
Na ikitokea inapitishwa, mnauza bei gani?
Ikitokea inapitishwa, sisi kama cabinet tutakaa kuangalia gharama ambazo tunazitumia kuipata hii dawa, alafu tutakalculate tuone kiwango ambacho Mtanzania ataweza kukipata na kiwango ambacho hakitakuwa kinamuumiza mtu kutokana na ukubwa wa tatizo, lakini kutokana na ukubwa wa dawa jinsi inavyofanya kazi.
Huenda mahitaji yakawa makubwa zaidi. Mmejiandaaje katika kuhakikisha dawa hiyo inakuwa ya kutosha kwa kila mtu kuweza kuipata kama ikitokea ikawa imepitishwa?
Siku zote anapotokea mtu ambaye amedhubutu kufanya kitu kizuri, naamini kinapoenda kuhalalishwa kikafika sehemu fulani, lazima watakuwepo watu watakaohitaji kusapoti pale ili kuhakikisha tunawasaidia Watanzania walio wengi au maelfu na mamilioni ya Watanzania walio wengi, kwa sababu hii ni kinga alafu ni tiba. Kwa hiyo naamini kabisa ikishapitishwa, serikali ikiruhusu, naamini tutaweza kuomba msaada, kupata support, kwa sababu hapa hatuwezi kupata support kwa sababu serikali yenyewe bado haijaruhusu. Ikisharuhusu, najua tutapata support ambayo itatusaidia ili tuweze kuzalisha kwa wingi zaidi na Watanzania wote waweze kupata dawa kwa bei nafuu. Lakini katika vyote ni mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ameweza kugundua kwamba na sisi Waafrika tuna vitu vyetu. Yaani baada ya kutoa ruhusa ya kwamba hata tunaweza tukatumia katika juhudi za kupambana na vita hii kubwa ambayo ni gonjwa la corona, akasema tunaweza tukatumia miti ya asili, madawa ya asili tukajifukiza. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa sababu ameweza kulitambua hilo, na siku zote unasema mtu akitambua cha kwao ni bora zaidi kuliko yule anayetambua cha ugenini. Maana cha ugenini hujui kimetengenezwa kwa staili gani, lakini unachojua kwamba sisi asili yetu Afrika ni kutumia miti, na Mheshimiwa Rais ameweza kugundua hilo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweza kumshukuru na kabineti yake nzima, ameweza kutusaidia juu ya hili na haya yameweza kugundulika. Na kama unavyojua kuna wengine wanajifukiza na kuna wengine wanakunywa kama hivi, lakini kila mtu amepewa neema. Kuna mtu anayejifukiza lakini hawezi kutengeneza kitu kama hiki.
Naam, tuwazungumzie hawa vijana wetu ambao kutoka hapo wilayani kwako ambao wameweza kutengeneza dawa. Kama mheshimiwa, una lolote la kuzungumzia na namna unavyoweza kuwafahamu vijana hao?
Uzuri nilikwambia saa kadhaa hizo watakuwa wamekuja, na nikuombe sasa we uongee nao. Mimi nilipowaibua na nikakuta kuna watu wamekunywa pona, nikaona ni kwamba niwasaidie waweze kusikika kama ambavyo sasa hivi wewe unasikia. Kwa hiyo wako hapa, wewe ongea nao wenyewe, kwa sababu mimi sina Sehemu katika dawa yao. Ngoja nikupe ongee nao. Labda nini?
Labda kwa upande wako namna ulivyoweza kuwasaidia, maana nimeongea na mmoja kati yao ameeleza vizuri namna ulivyoweza kuwasaidia na mpaka
Sasa kama ameshakueleza jamani, tena unataka na mimi niongee? Na ukweli huko kila mahali kwamba niliwasaidia, nimepeleka kupima NIMR, nikawasaidia na kuwaelekeza wafanye nini. Ni hapo ndo napohusika. Sehemu nyingine ya kukusaidia zaidi ya hapo.
Na matokeo hayajatolewa bado ya NIMR.
Matokeo yametolewa, ameambiwa achukue kesho asubuhi.
Labda matokeo yakoje?
Sasa kama hajatolewa, hajachukuliwa, utayajuaje? Hatujayasoma yeye.